Tanasha Donna Oketch aanza kumchokoza Zarina Hassan wakati ni watu ambao hawanaga hata maneno, hawajawahi kujibishana. Na Tanasha Donna ameonekana ni mtu ambaye hapendi sana mashindano, especially kumuingizia Zari ama kucopy life ya Zarina Hassan kwa namna moja ama nyingine. Unakumbuka kuna issue fulani ilitokea kipindi cha nyuma kidogo, na nilikuelezea namna ambavyo team Tanasha Donna walivyotaka kumzungumzia Zari, alafu Tanasha Donna design fulani hivi kama hakupenda. Kupitia fan page za Tanasha kuna vitu ambavyo aliviposti kuhusiana na Zari. Tanasha alichokifanya alienda akawaonya, lakini pia zile posti zikaonekana kwa mara baada ya muda mfupi tu hazikuonekana tena, yani hazikuonekana kwa maana kwamba labda Tanasha aliwasema sana, kwa maana kwamba labda hapendi namna ambavyo, yani hapendi kabisa kuwa na mabifu mabifu na watu, especially Zarina Hassan, lakini amekuwa ni mtu ambaye anajiepusha na mambo mengi sana na tunakuwa tunaona. Sasa katika hili ambalo amelifanya, wengi wanafikiri huenda labda ameanza sasa mashindano ama anataka sasa tifu na Zari. Na Zari mara nyingi sana huwa hawezagi kunyamaza. Ni mtu ambaye anaishi maisha fulani hivi ambayo ukimchokoza tu naye huwa hawezi kukulazia damu, ni lazima hakujibu. Tanasha Donna alichokifanya bana, ameonekana kwenye gari aina ya Cadillac ile ambayo Diamond Platnumz ameinunua siku za hivi karibuni kutokana na vyanzo mbalimbali vya habari, kwa sababu hata familia yake pia yote ilipanda kwenye ile gari na mapicha mengi sana tuliyaona na video kuweka baraka ile gari, akiwemo Zarina Hassan, kwa sababu ilikuwa ni kipindi ambacho Zari pamoja na watoto wake walikuwa Bongo, naona ndani ya mwezi huu hapa kipindi cha mwanzoni mwanzoni. Sasa tunafahamu Tanasha Donna yeye yuko zake Nigeria, bado ameenda kwa ajili ya mambo yake, lakini nahisi kama kuna movie fulani hivi ambayo anaifanya. Ukitembelea vizuri kwenye Instagram page yake, kwenye Insta story, utakutana na hayo mambo. Ni kama kuna issue ya movie kwamba kule ameingia kwenye kuact na mambo mengine kama hayo, kama sio, sidhani kama ni mziki, lakini ndivyo inavyoonekana. Lakini anaendelea bado kula bata, bado anaendelea kuzunguka miji mbalimbali ya pale Nigeria, akionekana anaonyesha kabisa kwamba amepokelewa na vizito, kwa maana ya kwamba ni mtu ambaye unamuona kabisa yuko na furaha, yani hana kabisa shida ndogo ndogo. Kitendo cha yeye kuonekana kwenye hiyo gari aina ya Cadillac ambayo unafahamu ni gari ambayo expensive, kwa sababu hata alipoonekana nayo Diamond watu walisema kabisa kwamba Diamond Platnumz una pesa gani za kununua gari kubwa kiasi, gari yani expensive, yani gari yenye gharama kiasi hiki. Kwa hiyo yeye ameonekana hivyo na watu kuhisi labda ni kama anashindana na Zari, kwa sababu Zari alionekana kwenye hiyo gari ya Diamond mpaka watu wakamdisi sana, lakini wengine wakamsifia wakasema yes, hiyo ndo support ambayo inatakiwa, ama huo ndo upendo ambao unatakiwa uwepo, hata kama ni co-parent tu, hamna mahusiano, lakini kuna ile kusapotiana kwa kila kitu anachokifanya mwenzako, kumpongeza na issue nyingine kama hivyo, akipiga hatua fulani. Sasa yeye huenda hilo jambo labda alitamani labda awe yeye pale amepanda ile gari ama ni kitu gani, lakini alivyoenda huko nchini Nigeria sasa katika bata ama katika kazi zake, akamkuta na yeye ama ameonekana na yeye kwenye aina, yani ndani, namna ambavyo inaonekana ndani ni kama aina ile ile ya gari. Kwa hapa ni design fulani hivi, ni kama mashindano, anaonyesha kama mashindano na Zarina, kuonesha kwamba sio nyinyi tu, kwa sababu unafahamu namna ambavyo stories hivi karibuni zilivyokuwa zinaelezeka kwamba design fulani hivi kama Tanasha sasa hivi hayuko sawa na Diamond Platnumz katika malezi, yani kama Diamond hivi tayari amesha yani hamuhudumii. Kwa hiyo Tanasha chochote kile anachokifanya ni katika kutuonyesha kwamba yeye hata kama yuko peke yake bado hawezi kudrop, bado anaendelea kuwa na maisha yake, lakini zaidi anazidi kupanda viwango vingine, kwa maana ya pesa, maadili yanazidi kuongezeka na mambo mengi yanazidi kuyapata. Sasa hapa kuna mawili, huenda anataka mashindano na Diamond Platnumz kuonyesha kwamba ana pesa ama anatembea na kampani ya watu ambao mkwanja kidogo upo, yani watu wenye pesa, au labda anataka mashindano na Zari. Unaona? Zari unafahamu kwamba gari aina kama ile alishawahi kunanilia kuonyesha kwamba amepanda na ilikuwa ni ya Diamond Platnumz, lakini ana maisha fulani hivi ambayo anayaishi, ni maisha fulani ambayo watu wanashindwa kumcompare na wanawake wengine wote ambao Diamond amewahi kudate nao, na ndio maana lile jina la Zari the Boss Lady limefika mahali pake. Lakini Zari imefikia mahala, yani ni mtu ambaye anapenda sana majibizano. Kwa hiyo katika hili labda huenda watu watamfuata, kwa sababu Zari mara nyingi sana huwa anapelekewaga habari. Unaona?
I mean, yani huwa anapelekewa habari kwamba kukiwa na jambo tu basi watu wanamwambia Zari bana, mtu fulani amefanya kitu hiki. Sababu hata kuhusiana na Wema Sepetu watu walikuwa wanaenda wanamwambia bana Wema Sepetu hiki hiki na hiki na hiki kafanya hiki, Zari anakuwa anajibu. Kwa hiyo labda kupitia na hili, japokuwa hatujawahi hata siku moja kushuhudia majibizano ama vita kati ya Tanasha pamoja na Zari, lakini katika hili wengi sana wanafikiria mengi. Huenda lakini Tanasha hana nia mbaya ya kuonyesha mashindano ama kujionyesha na yeye hayuko vibaya, kampani ya watu wake ni watu ambao wana pesa, hayuko kihivyo, yani kiuchumi hayuko, haja drop kihivyo. Hatuwezi kujua, yani ni kwamba yani huenda tu ni kawaida kwamba ameenda kule amekutana na hayo, kwa hiyo imebidi ayafanye, kwa sababu kupanda gari la aina kama ile pia huwezi ukapanda fukacha kupiga picha jamani. Kuna vitu vingine ni adimu, ukiviacha vipite hautoweza tena kuvipata. Kwa hiyo unatakiwa ufanye kitu cha memorable kidogo ambacho unaweza ukafanya nini, yani kikafanyika kumbukumbu kwamba one day na mimi niliwahi kupanda hii gari hata kama sio yangu, lakini unaangalia yani kitu ambacho kilichopo kwa muda huo, unaona watu wanaangalia fursa na mambo mengine kama hayo. Kwa aliamua tu kuiweka picha ile kuonyesha kwamba ni kama kumbukumbu kwamba naye amekuja ameipanda hiyo gari aina hiyo, labda ilikuwa ni ndoto zake na vitu vingine kama. Kwa hiyo hapa watu wanavyotafsiri, huenda na yeye pia tafsiri yake ni tofauti, lakini najua kuna watu ambao watamfikishia ujumbe Zari, bana we umemuona Tanasha naye amepanda gari kama ya Diamond. Diamond anaweza toka fikisha kule, japokuwa Diamond sio msemaji, tunafahamu Zari ndiye main speaker. Yani mambo mengi sana huwa yeye ndo anayazungumza. Kwa kuwa hatujawahi kushuhudia majibizano na Zari, mara nyingi huwa hawezagi kunyamaza. Ngoja tuangalie namna ambavyo itakavyokuwa, lakini sijajua hili kwa upande wa timu Zari watalibebaje, kwa maana ya kwamba watamaindi kuonyesha kwamba ni mtu ambaye anawaingilia, anamchokoza bosi wao ama ni nini, japo kama nilivyokuambia hatuwezi kujua, kwa sababu mtu sio kila kitu ambacho utakifanya, I mean, sio kila kitu ambacho watu watakitafsiri juu yako ndicho ulichokifanya. Unajua kuna wengine ndio maana unaambiwa tu tupe picha, caption tutaitoa. Kwa maana kwamba unaweza ukaweka picha lakini caption utakazoziweka watu ni tofauti na kile ambacho wewe umekinanilia kwa pale. Yaani ni kwamba wewe umefanya kitu tofauti kabisa na mafikirio ya watu watakavyokiwaza. Na unafahamu kwamba mtu hauwezi ukamzuia mtu kuwaza kile ambacho anakinanilia. I mean kusema kile ambacho anakiwaza yeye au anakiona yeye, as long wewe mwenyewe unaujua kweli ndani yako, basi utaendelea kuyaishi tu yani mawazo yako na kile kitu ambacho umekifanya, kwa sababu unajua mwenyewe nimekifanya hiki kwa sababu gani. Ila tuache watu waendelee kutafsiri vile ambavyo anatafsiri. Tanasha Donna si mtu ambaye anapenda majibishano wala mashindano. Anajaribu kuishi kwa namna yake, lakini all in all anajaribu kutuonyesha kwamba yeye ni mtu ambaye anaweza hata akiwa peke yake. Kwa katika yote, hata kama mnashangilia zaidi utajiri wa Diamond na hiyo gari kwamba mmepanda, naye anajaribu kuonyesha kwamba anaweza, kwamba yani hata kampani aliyokuwa nayo sasa hivi si haba, kwamba hayo mambo yote yapo. Unaona, ni mtu ambaye yani hayuko chini, haja drop kivyo. Anyway, mtazamo wako ni nini? Unahisi anatafuta mashindano au anamchokoza Zari, ama ni mtu ambaye anamjibu Diamond ki chini chini japo sio direct, ama ni ndio hivyo tu, yani amefanya hivyo just kwa furaha yake mwenyewe? Utaniambia hapo, lakini kwa habari nyingine zaidi basi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakia wakati.